Mimi kama mwandaaji wa mashindano ya Miss Tanzania ya taifa, tunao wakala wetu nchi nzima ambao wao tumewapa dhamana kwa kuzingatia vigezo ya kuandaa mashindano ya mikoa, ambapo washindi wakifika mikoani wanaenda kwenye kanda na wale washindi ile cream inakuja kwetu kwenye ngazi ya taifa kwa ajili ya kumpata Miss Tanzania. Watu wanatakiwa wafahamu kwamba mashindano ya Miss Tanzania yanaendeshwa kwa sheria, taratibu, kanuni za mashindano ya Miss Tanzania. Na kuna vigezo. Vigezo mojawapo ni umri wa mshiriki. Hiyo picha nimeona ina trend, na kimoja ambacho kimekuwa question ni kwamba labda huyu mrembo anaonekana ni mkubwa zaidi. Sio siri, pia mimi nakubali, nilivyoona zile picha kidogo unaona kulikuwa kuna tatizo la kiufundi especially kwenye swala la makeup. Lakini yule mrembo sio picha. Yule mrembo sio picha, na pengine asishinde Miss Photogenic. Kuna kipengele cha Miss Photogenic ambapo mshindi wa Miss Photogenic atashinda. Yule mrembo amechaguliwa na majaji, panel ya majudges ambao ni sio mtu mmoja au wawili watatu. Lakini pia yule mrembo ni mshindi katika warembo waliojitokeza kushiriki yale mashindano. Na picha haikumtendea haki, lakini picha sio yule mrembo. Kwa hiyo watu nadhani wasijudge sana ile picha, kwa sababu zipo picha nzuri pia za yule mrembo ambazo zenyewe zinaonyesha kwamba ala, kumbe ile picha ilikuwa kuna vitu vimekosewa, picha haikuwa nzuri, ilikuwa ni ajali. Lakini yule mrembo ni kweli ni mrembo, ana cheti chake cha kuzaliwa, ni binti mdogo, amezaliwa Amina na miaka 23. Kwa hiyo ndio hivyo, na mimi nasema hii ni hype ya mashindano, ndio mashindano yako hivi. Miss Rukwa naye amepata popularity kupitia hiyo picha, lakini ukweli ni kwamba hakuna mashaka kuhusiana labda na umri wake, ni picha tu haikuwa vizuri. Watanzania wakae chonjo kusupport mashindano ya Miss Tanzania, kusupport wadogo zetu wenye malengo ya kupitia kwenye njia ambazo wengi tumepitia. Na sasa hivi mashindano yameshaanza kwa shauku kubwa, wote tunaona, na mwaka huu tutakuwa na wasichana 25 ambao wataingia kambini. Kwa hiyo mashindano ya mikoa yakimalizika, itakuja mashindano ya kanda. Kanda ziko 7, ambapo kuna kanda ya vyuo vikuu, kuna kanda ya mashariki, kanda ya kaskazini, kanda ya kati, kanda ya Dar es Salaam na kanda ya nyanda za juu kusini. Kwa hiyo hao watapata cream ya warembo 25 ambao wataingia kambini. Sasa watakuwa chini sasa ya uongozi wa kamati ya Miss Tanzania, tutakayekuja kumpata Miss Tanzania mwenyewe. Na kilele itakuwa tarehe 8 Septemba.